Nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira.
Mheshimiwa Rais anatembea Kakamega na Western Province nzima akitoa miradi, akipeana pesa. Sisi tukitengeneza ile cooperation agreement tulikuwa tukisema tutapata 30% kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Lakini kwa kura hatukumpatia William Ruto ile 30% alikuwa anataka. Lakini yeye amejitokeza, amesema tugange ambayo yale yanakuja, tusahau yale ya zamani. Yeye anatoa pesa kujenga stadium, kutengeneza barabara, kutengeneza mahospitali. Sasa tukiwa kwa broad based, mimi nawaambia Abakabaras, Abaluhya, bandu ba magharibi, kuingiria ha, kuhande ya ha, kunyore bindu binyingi. Kuulizana, mumbula, mumbula kabisa. Ndakabola bandu Butere. Morumelusha noru Swahili. Yote. Ndakabola bandu kule Butere. Nimesema hivi, ukiwa kwa bahari, ukiwa kwa bahari, na sasa mawimbi yanatanda, maji yanayumba yumba, na wewe uko kwa meli, unaweza toka kwa meli uingie kwa ile canoe mtongwe. Do you leave a ship to go into a canoe? Do you disembark a ship to go into a canoe? You cannot. Na kwanza Raila alisema kule kuna mamba na papa. Sasa utoke kwa meli uende kwa canoe, si mamba na papa itakumaliza. Sisi tukae kwa meli ya serikali ya broad based na kinara ni William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais amesema kwamba kazi yake ni maendeleo, sio fitina na matusi. Si namna hiyo? Mimi nataka niambie wale wameshindwa na campaign, wanaanza kudanganya ati wapigaji kura wametoka katika sehemu zingine kuja kupiga kura hapa. Hiyo ni porojo. Wale watapiga kura hapa ni wale wamesajiliwa hapa Malava na ni Wakabarasi. Huo uongo ukome. Wanaona dalili kwamba watashindwa. Mimi sitapiga kura hapa. Faruk hatapiga kura hapa. Wetangula hatapiga kura hapa. Oparanya hatapiga kura hapa. Barasa hatapiga kura hapa. Lakini tumekuja kuungana na watu wa Malava kwa sababu baada ya uteuzi tumeweka mikono kwa Ndakwa na nyinyi ndio mlitupatia Ndakwa.
Mapema ndio hatutaki sasa. Mimi tukifungua fungua hivi itakwama before ya kuja.
Banyola shindu balila bekomba no banoshilila mino mushibala muno shindu mwoyo kwenyi toyi tombelanga timoni nozalo lwazirani ekoleli bana berushili mumbulise lwaliraisi mushibala muno maisha komondo na mimi
Mbaya hapa.
Moyo kwenye nyama, moyo kwenye mugari, moyo kulalundanga, moyo kuchekelanga,
Thank you for the opportunity.
Ya hii KMTC. So I will organize.
Welcome, Your Excellency, at a cost of 1.6 billion, and the target to finish it within 18 months construction period. The contractors are so some 2.5 kilometers was not done. We are going to package that 2.5, Your Excellency. Yes, Your Excellency, we check that and we are doing a variation.
Mpaka barabara inyoke, hadi barabara inyoke, hadi barabara inyoke.
Ni kweli ama si kweli jameni? Hii barabara sasa tumetoa pesa 1.6 billion leo. Ama mnasemaje? Situpange namna hiyo? Mimi nataka mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mmejipanga kiasi hiyo. Mwambie jirani fike kwa kila kijiji na kila mwananchi apate matibabu mahali karibu na yeye. Tuwapusia nimewapatia milioni 900 ya kujenga stadium yao, kwa sababu tunataka viongozi wako na maono. Tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana. Wanapata kura wapi? Kura ya Ndakwa hapa wapi? Kura ya Ndakwa? Basi asanteni sana.
Alisema kule kuna mamba na papa. Sasa utoke kwa meli.
Kakamega County. Si mnajua vile tulikuwa tunasema mtu wa opposition ataleta TCC namna gani hapa, ataleta.